Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Namo mtazamaji, hatimaye historia imejirudia tena mara baada ya kwamba Young Africans wamejiandikia historia ya kwenda kukutana kwenye fainali na Azam Football Club katika michuano ya CRDB Federation Cup ambayo wameingia fainali mara baada ya kuwa wameifunga Ihefu Football Club kwa bao 1-0, bao ambalo limepachikwa nyavuni na mchezaji Stephane Aziz Ki dakika za jioni kabisa. Sasa kumekuwa na maoni ya watu wengi sana, kila mmoja akizungumza jambo lake, lakini kwa upande wa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Hans Rafael, binafsi yeye ameamua kumpa maua yake Miguel Gamondi kutokana na namna ambavyo amekuwa akikipanga kikosi chake kiasi cha yeye kupata ushindi pindi tu anapokuwa amekutana na wapinzani katika msimu huu, hasa katika mechi za ligi na hata pia upande huu wa CRDB Federation Cup. Sasa kabla sijakujuza ni kipi ambacho Hans Rafael amekiandika kuhusiana na Miguel Gamondi, kama bado hujabonyeza neno subscribe, basi ni wakati wako wa kubonyeza hivi sasa kwa kuleta someka subscribe, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele kuziruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo saa 24 siku 7 za wiki. Sauti ambayo unasikia ni ya Swax ID. Ndo kama ilivyo ada, kazi yangu mimi ni kukupatia ripoti zote za kimichezo na burudani ambazo zinakuwa zimetokea Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram amempa maua yake Miguel Gamondi kutokana na uwezo wake wa kufundisha, ambapo ameandika ujumbe akisema kwamba siku zote makocha wakubwa duniani huweka imani kwa wachezaji wao wakubwa. Inawezekana siku husika mchezaji akawa na siku mbaya kazini au kiwango chake kikashuka ghafla, lakini kwa namna yoyote kocha atambakisha uwanjani, huku akiamini mchezaji mkubwa anahitaji moment moja ya kuamua mechi. Aziz Ki hakuwa na mchezo mzuri, amepoteza baadhi ya nafasi, ila Gamondi alijua kuna moment itafika Aziz Ki atafunga. Mwisho wa siku ndicho ambacho kilikuwa kimetokea. Cutback nzuri ya Pacome, finishing bora ya Azizi, tayari Yanga wako fainali na Azam. Kwa hiyo upande wa Hans Rafael binafsi amempongeza kocha Miguel Gamondi kwa kuendelea kutambua kwamba mchezaji mkubwa ni mchezaji mkubwa tu, katika kipindi ambacho inawezekana pia Ihefu alikuwa ameshaanza kupata matumaini kwamba huenda hata angeenda kwenye mikwaju ya penalty. Ndio kipindi ambacho Aziz Ki naye pia amekuja kuongeza maumivu kwa upande wao, ambapo dakika za jioni kabisa anatupia bao moja ambao alimhakikishia Young Africans kwenda finali na hivyo kuwafanya kwenda kukutana na Azam. Na ukumbuke kwamba hii ni finali ambayo itakuwa inafuatiliwa kutokana na mambo mengi, mojawapo likiwa ni Azam mara mwisho walivyokutana na Young Africans kwenye mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, aliwafunga Young Africans. Kumbuka kwamba hiyo mechi ndo walicheza kabla ya kwenda kukutana na Mamelodi. Unaona, Azam wakawa wamemchabanga Yanga. Kwa hiyo Young Africans kwa hivi sasa na wao pia watakwenda fainali, wakawa wanahitaji kuonesha ubora wao na kuweka historia mpya ya kuweza kuchukua taji la CRDB Sport Federation Cup kwa mara nyingine tena. Wewe unaonaje mtazamaji wa Umela Media? Nani ambaye umeona amecheza vizuri kati ya Ihefu pamoja na Young Africans? Hali kadhalika usiache kuniambia ni mchezaji unaonaje tuseme game ya mwisho kati ya Young Africans pamoja na Azam, huku kiniambia uko eneo gani? Kama upo Tanzania, je ni Mwanza, Dar es Salaam, Arusha? Kama upo Kenya ni Nakuru, wapi, vyovyote vile yani wewe niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo na ujumbe wako nitausoma.